Hiyo swala la kumiliki ardhi, wale Greening Earth ndio walikuja kutuambia kwamba jamani, natakiwa mmiliki ardhi, wakatupa mafunzo. Sasa tulipoelewa ndio tukakubali, ikabidi sasa wenyewe walete wale wataalamu, tukawapeleka kwenye maeneo yetu, wakatuandika majina, wakatupiga picha, ndio wakapeleka sasa kwa wahusika, ndio tukapata hiyo hati miliki. Zamani ilikuwa si unapewa karatasi tu, yaani kununua ardhi ya mtu naandikishana tu kwenye karatasi tu, lakini sasa hivi kuna kumbukumbu, ukimiliki naona tunapewa sijui hati tatu, ingine nabaki kule wilayani, ingine nabaki kwenye kata, na ingine unahifadhi kama wewe. Hata ukipoteza wewe itakuwa kumbukumbu ipo tu. Hapo ndio ni tofauti ya pale. Baada ya kupata hati miliki, nafsi yangu imejisikia iko vizuri. Sasa hivi nina uhakika kwamba hata nikitaka kujenga nyumba zile ya block naweza nikaitumia ile hati miliki, nikachukua hela kwa mtu au kwenye mabenki, tayari pale nitakuwa nimesha nafanikiwa. Kule mbele naona kumbe kwamba itakuwa vizuri. Pia na nyumbani hapa imeleta imani kwa sababu ya kwamba kumbe hiyo mali ni ya kwetu wote, sio ya mtu mmoja. Hata nikitaka kuuza lazima niwashirikishe. Hata mimi nikiaga dunia itakuwa wana uhakika kwamba hiyo ni mali yao, hamna mtu wa kuja kuwadhulumu tena. Hata majirani zangu hamna haja sasa ya kugombania sehemu kale, kwa sababu zamani tulikuwa tunagombania hata hatua moja tu, anasema hii la kwangu, hii la kwangu. Sasa hivi nina uhakika kwamba hamna shida, kwa sababu hata kigombana wakija tu wale nani wataalamu waliotupimia tayari wataonyesha hii la kwako linakomea hapa. Matarajio yangu ya baadaye, kwanza kabisa nataka nianze kufuga ufugaji wa kisasa, alafu pili nataka nijenge nyumba ile ya kisasa. Tatu nataka nijenge choo ile ya kisasa, alafu na kutengeneza ile nani sijui wanaita nini la maji, ile tangi la maji la kuvuna maji. Matazamio yangu vile.